Walimwekea wakfu, wakamuombea, na ilikuwa ni siku ya wengine wanaita kutawadha ama siku ya kutakasa. Lakini alipofika umri mkubwa, Yesu mwenyewe akajipeleka kubatizwa.
Ndio.
Alipokuwa mdogo alipelekwa kuwekelewa mkono. Alipokuwa mkubwa mwenyewe alijipeleka kubatizwa.
Kwa hivyo watoto wawekelewe mikono na mchungaji ama?
Watoto wanawekelewa mikono na mchungaji.
Mm.
Watoto hawa huwa hawabatizwi.
Mhm.
Na watoto kama kuna mchungaji ama kasisi, yule mtu ambaye amequalify kufanya hiyo kazi.
Mm.
Siku hizi unajua kuna kitu kimoja ambacho kimeharibu pia kanisa.
Mm. Mhm. Mhm.
Siku hizi kuna hizi nguo za kola, hizi mashati za kola.
Yes. Mm.
Siku hizi kila mtu, kijana mdogo tu, hata huyu kijana hata sijui ni nani, sijui nani hata amemwekelea mkono, amekimbia amenunua hiyo nguo anatembea nayo.
Ako nayo. Mm. Mm. Mhm.
Sasa mtu akimwona tu mtu amevaa kola, anaona huyu ni amekuwa qualified, huyu amewekwa.
Mm.
Unajua ukivaa koti ambayo si yako itakutesa.
Mm.
Na ningependa kushauri wale viongozi ambao wana grow leo.
Mm. Mm. Mm.
Swali hili jambo hili ni muhimu sana wajue dadangu.
Ndio.
Ukikuwa na title ambayo imekushinda, you have provoked yourself a battle you cannot handle.
Mm. Yes, yes, yes.
Ni kwa sababu kama kwa mfano wewe labda katika ulimwengu wa rohoni wewe bado ungali ni just, you are just a youth leader.
Mm.
Lakini sasa because unafanya fanya hapa 1 2 3 unahubiri, unaanza kujiita leo apostle.
Mm.
Hata si pastor, unaanza kujiita apostle, prophet.
Mhm. Mm. Mm.
Na ndiposa wengi wanapigwa sana na shetani mpaka inakuwa ni aibu kwa mwili wa Kristo.
Yeah. Mm.
Unapojiita pastor, you have provoked the demon that fight pastors.
Yes.
So in the realm of the spirit, kama hujawekwa mafuta, hujawekelewa mafuta kuwa pastor, wewe labda ni elder tu, ama wewe ni mzee wa kijiji, mzee wa kanisa, ama wewe ni shemanzi.
Mm. Mhm. Ndio. Ndio. Wa kanisani pale. Yeah.
Lakini sasa umeanza kujiita pastor. You are provoking the demons that fight pastors to come and fight you.
Mm. Mm.
So if you don't have that mandate, that mantle, zitakuua.
Yeah. Ndio.
Kwa hivyo hakikisha unavaa viatu size yako.
Kabisa.
Tafadhali, acha kujiita title ambayo sio yako. By the way, I don't know why people are running for titles.
Mm. Na wacha nikwambie. Unajua mi kuna wengine hata ni marafiki zangu mpaka mtu ananishangaza.
Naam.
Juzi tu wewe umekuwa tu tunakujua tu kwa jina. Sasa all of a sudden wewe umeshakuwa prophet.
All of a sudden. Exactly.
Umeshaanza mpaka kuambia watu yeah.
Kwanza acha wakati waimbaji, nimeona hata waimbaji na hii I must address it. Kuna waimbaji ambao wakati umekuwa wakati wa COVID. Juu sasa wakati wa COVID kualikwa hawaalikwi wakienda kuimba. By the way, do you know when a gospel musician anaacha kuwa anaacha kuwa gospel musician?
Eh. Mm.
When you become an artist instead of a worshipper, you cease being a gospel artist.
Yes. Mm.
Because sisi we don't have artists. Artists wako kwa secular.
Mm. Mm.
Sisi tuko na worshipers.
Yes.
So when you stop being a worshipper and become an artist, automatically ushaenda.
Mm. Mm.
Ushaenda.
Mhm.
Sasa mwimbaji ambaye amekuwa tu akiimba, sasa because hakuna mahali pa kualikwa akienda, leo hii amejiita prophet.
Yeah. Mm. Mm. Wa prophet.
Ako na live service kwa Facebook na anakuandikia mpaka namba ya kutuma sadaka.
Hey, ndio. Alafu ya kutuma sadaka,
Na anataka watu wasikilize, ana share mpaka if you tag me such kind of things.
wacha tu. Na anakuambia sasa wiki nzima nataka tufunge sijui 14 days.
Tufunge. Who gave you the mandate kuamuru watu kufunga? Who gave you?
Na amebadilisha majina, ameanza prophet bla bla.
Prophet. This is not prophet.
Unajiuliza ulifanyika prophet lini?
This is a con man.
Ah.
Pastor Eva, I don't regret this. I am a man of God. And listen, if a man of God does not address this, it is very wrong to the body of Christ.
Yes.
And therefore, as a pastor, a man of God, and as a father to the people, I must address this.
Mm. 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 Mm.
This is conmanship. This is not a pastor.
Mm.
This is not a prophet.
Mm.
Stop it. If you are a musician and a worshiper, remain on your lane.
Mm.
Wakati wa Mungu ukifika, ukiinuliwa kiwango hiko ni sawa. Wacha, umeanza tu kuimba juzi juzi, ni nyimbo tu umeimba imba.
Mm. Mm.
Umeanza kujiita prophet, apostle, unaanza kufanya live service, unaanza kuhubiria watu pale, unawekea namba ya simu.
Apostle. We.
Who are you?
Eh.
Who are you accountable to? Wewe kanisa yako iko wapi?
What?
Where are you?
Hata kanisa lako liko wapi?
What do you know? Anachukua kamstari kamoja tu ambako amekajua kwa Biblia, mambo amesikia mtu akihubiri, anaanza kukimbia nako.
Ndio. Mm.
Na hawa ndio baadaye wanaanza kupitia, wanafanya vituko, amepatia msichana mwingine mimba, amepita na bibi ya mtu, amefanya vituko, wengine hata ndoa zao vile wanaishi.
Mm.
It's very wrong. This is wrong.
Yeah, yeah, yeah.
This is wrong. And it must be addressed today in the body of Christ.
Na
Waimbaji mubaki katika leni yenu.
aya.
Wachungaji wabaki kwa leni yao.
Hapo ndipo hata hapo kwa wachungaji, kwa sababu utapata ya kwamba mtu tumemjua tu juzi tu, amekuwa tu assistant, hata amekuwa hata ni usher hata pale kanisani nini, lakini sasa unashangaa ndio huyo sasa.
Naam. Juzi tu. Ehe. Ehe.
Hii mambo ya kwenda live pia kwa Facebook, sijui kwa Instagram. Ndio huyo sasa kijana tu mdogo tu, msichana tu mdogo tu.
Kijana mdogo tu
Sasa ameshajiwekelea kola. Unashangaa huyu ma bling bling nazo.
amekaanga nywele hivi, ameweka nywele ni kama bling bling hivi.
Unajua?
Huyu ni utoto.
Alafu ndio huyo sasa ameshaanza kujiita yani yale majina ambayo ulikuwa unaitana yale ya Nigeria yale.
Hii ni kuleta dunia kanisani. Sijui apostle blessed, apostle gifted, apostle nonsense, goodwill.
Goodwill sijui vitu gani.
These things should stop in the church.
Watu tuache mchezo.
And they will experience a lot of dryness in their life. They must stop this thing.
I'm telling you, because unajipatia mantle ambayo Mungu hajakupatia. Na title ndio hiyo.
Title without a mantle, it is a battle.
I'm telling you.
Title without a mantle is a battle and a struggle.
Si ukae kwa leni yako, kwani ukikaa kwa leni yako utafanyika?
Kaa kwa leni yako. There's a lady ambaye tunampenda sana anaitwa Sinach. This lady is just a great musician.
Yeah. Oh. That lady, I'm telling you.
Do you know aliweka wimbo kwa YouTube, after 4 hours alikuwa na 6 million views.
Hey, wacha ikae.
6 million.
Hiyo nayo ni special.
Alafu alipokuja Kenya, hiyo ni special, alipokuja Kenya Jeff Koinange akasema naona una pull crowd sana.
Hiyo ni special. Hey.
So pia ukuwe mhubiri, maana nimeona waimbaji wengi wamekuwa wahubiri. Aliwaambia, why should I be a pastor? I have my pastor, Pastor Chris. I am a worshipper, not a pastor. Na akabaki kwa hiyo lane.
Ndio hiyo.
And she's look at Don Moen.
Exactly. Yes.
Don Moen nimeanza kumsikia kuanzia kitambo.
Imagine
Alibaki tu ni mwimbaji na tunamjua na ni celeb na anagonga.
yes. Yes. Na anagonga na akiwa tu ametulia.
Ametulia tu, yeye ni mwimbaji tu.
Wengine hapo utoe tu ngoma tu moja itrend tu hivi.
Kawimbo kamoja tu umekuwa kichwa ngumu.
Ushakuwa mtume, apostle.
Kwanza namba 2, haukai kanisani, pastor ajui uko wapi. Wewe hata una kanisa ukifanya kosa. Watu ambao mnanisikiza leo, mtu akikwambia ni mchungaji, muulize kanisa lake liko wapi na muulize pia pastor wake ama askofu wake ni nani, so that akikukon unajua mahali utaelekea.
Ni nani?
Na hizo namba anakupatia hapo, anakuambia tuma sadaka yako hapo unabarikiwa. Ni kukoniwa, unakoniwa. Huyo ni conman mwingine in the name of a worshipper. Kama ni mwimbaji muulize, ulikuwa unamjua kama mwimbaji, muambie wewe umekuwa mwimbaji, umekuwa pastor lini? Na uliordainiwa lini? Hatukuona, hakukualika. So kindly remain in your lane. So kwa sababu ya hiyo ndipo nipenda kusema hivi, ubatizo wa maji ni watu wazima hubatizwa, sio watoto.
Yes. Ndio. Watu wazima. Aha.
Na watu wazima ambao wanajipeleka wenyewe,
Haujakuwa haujashinikizwa.
haujashinikizwa, haujalazimishwa, ni mtu anajipeleka mwenyewe.
Aha. Kabisa.
Na katika ubatizo huu wa maji tunabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Hapo pameleta tatizo sana.
Najua mahali inaleta tatizo.
Ndio,
Yafaa wajua kwamba hatujakuja tu hapa kuongea hii mambo, tumekaa ndani ya hili neno kwa muda mrefu na tunajua hizo vituko ambazo zinatumika. So what we do is this, the sovereign authority ya kufanya haya maneno ni jina la Yesu.
Yes.
So this is how we say it. In the name of Jesus Christ, I baptize you in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit.
Yes.
Umeelewa vile nimesema?
In the name.
In the name of Jesus Christ, I baptize you in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit.
Yes. Yeah.
Why am I doing that? I'm using the name of Jesus because that's the authority given to me, the mandate, the license to baptize you in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Unaelewa? Katika jina la Yesu, yani mambo haya inamaanisha mambo haya yote nayafanya kwa jina la Yesu. Kwa hivyo ni katika hilo hilo jina la Yesu Kristo na kubatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Okay, okay.
Ni kwa hilo jina la Yesu Kristo ambalo nakubatiza.
Ehe. Aha.
We baptize people in water in the name of Jesus. There's another baptism ambayo inaitwa tu ubatizo kwa jina la Yesu, ambayo tutaenda juu yake, ambayo hiyo is about Holy Spirit baptism, of which God does that. We don't do it.
So wanadamu wanafanya
Wanadamu tunabatiza mtu kwa authority gani? License ambayo yani ni mamlaka gani tuko nayo ya jina la Yesu. But tunambatiza huyu mtu kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, jinsi ilivyoamriwa.
Roho Mtakatifu ndio.
Kuna watu wanasema kwamba huo ulikuwa ni ubatizo wa Yohana.
Mhm.
Ubatizo wa Yohana haukukuwa na Yesu ndani, na jina la Yesu na Roho Mtakatifu ndani.
Mm.
Hapana. Huu ni ubatizo wa maji ambao tunafanya. Ni kwa nini tunafanya katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu?
Mm. Mhm.
Number one, we have to know we believe in Trinity.
Yes.
Hawa watu ambao wanakataa ubatizo wa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu hawaamini katika Trinity.
Mm. Mhm.
Dadangu, acha niweke waziwazi leo.
Ndio.
We have three type of faith.
Mm.
Three type of faith. Number one faith inaitwa Puritans.
Puritans.
Naam, kama mtu anaandika aandike je, maana tunataka leo dini bandia zote lazima tuzipige zijue.
Kabisa.
Lazima zijue ukweli wa mambo. Kuna group inaitwa Puritans.
Ndio.
Puritans hawaamini mambo ya Baba, hawaamini mambo ya Mwana, wanaamini tu mambo ya Yesu. Kila kitu tu ni Yesu. Wanaamini tu Yesu. Hao wanaitwa Puritans. Puritans ni watu ambao wanaamini wako na mambo ya, yani kwa mfano wao ni samahani, Puritans ni wale ambao wanaamini roho kuliko kila kitu. Hata ukiwa mgonjwa wanaamini haustahili kwenda hospitalini.
Okay.
Wanaamini lazima uvae nguo style fulani.
Okay.
Lazima yani hao Puritans hao ni watu wanaamini, wao wanajiita, yani hao wanajiita hao ni lazima uvae vitambaa fulani, lazima uvae ukuwe na mshumaa. Wengine hausalimiani kwa mikono. Saa hizi wengine hata wanasema usiende shule, mtoto asiende shuleni.
Ndio.
Hao wanajiita Puritans. Unaona wengine wamevaa wengine vilemba, wengine wanavaa manguo mrefu, wengine wanavaa wanasema ni nguo za kutubu.
Hao ndio Puritans.
Ukivaa nguo kama hivyo umevaa, wanasema hiyo umevaa ni dhambi. Ukitengeneza nywele vile umetengeneza nywele, wanasema hiyo ni mbaya.
Ni mbaya.
Ukiimba, ukipiga makofi, kurusha mikono, wanasema atu unafanya sijui tabia mbaya kwa madhabahu.
Asi.
Vitu kama hizo. Hao wanaitwa Puritans. They are misleading people because of one verse they have taken. Na hawa ndio wanasema mwanamke astahili kuhubiri. Na Biblia haijasema mwanamke astahili kuhubiri. Biblia inasema mwanamke anyamaze, astahili kuongea. Kuongea na kuhubiri ni tofauti. So these are called Puritans. Kuna group ya pili wanaitwa Unitarians.
Unitarians.
Unitarians sasa hawa wanakombani kila kitu, wanasema kila kitu, hakuna kitu kama baba, everything. Wengine wanasema sisi ni watu tunafuata Yehova. Yehova, Yehova, Yehova. Wengine wanasema sisi tunafuata Yesu. Ni Yesu peke yake tunafuata, hakuna mambo mengine huku. Wengine wanasema Yesu alikuja akaenda, sisi tunafuata tu Roho. Sasa wanachukua kitu kimoja, wanakimbia na kitu kimoja. Na wengine wanasikia wanakuambia walipata ndoto, walikutana na Elia ama walikutana na Yohana Mbatizaji. All these things are fake and lies. Haziko kitu kama hiyo. Ati ni wakati wa Yesu Kristo uliisha, wakati wa Roho Mtakatifu uliisha, ni wakati sasa yeye ndio the last Messiah. These things are lie. Na ndiposa wengine wanakuambia wanajua siku ya Yesu Kristo kurudi. Hakuna mtu anajua Yesu Kristo atarudi siku gani.
Yeah.
Hata Yesu mwenyewe alisema hajui time. Yeye mwenyewe hajui time.
Hajui, ndio.
Kwa hivyo hawa ni wale wanajiita, wanaitwa Unitarians.
Unitarians.
Sasa kuna Trinitarians. Mimi ni Trinitarian. Trinitarian tunaamini katika Utatu Mtakatifu. Wakati Yesu anabatizwa, Yesu alikuwa mahali pale. Na Roho Mtakatifu akakuja kwa mfano wa nini? Njiwa. Na pia mbingu likafunguka likazungumza.
Wa njiwa.
The three of them were combined.
Ndio.
Three doesn't mean they are different people. No. It's just three functionality. Jinsi ambavyo nilikuambia mimi hapa leo hii ni mchungaji.
Yeah.
Kwa mke wangu mimi ni mme. Kwa watoto wangu mimi ni baba.
Ni baba. Yeah.
Sijabadilika. I'm still the one, the same person manifesting in different function.
Functions tu ndizo.
Sasa kila mtu ananiita based on how ananijua.
Ndio.
Waumini wananiita pastor because they regard me, that's how they knew me as a pastor.
Ah. Yeah.
My son alipozaliwa hakuwa anajua anazaliwa na pastor. Yeye ananijua kama nani? Baba. My wife, I married a wife, he married a husband, not a pastor. So functions ndio huwa zinakuwa tofauti. So God is still one, but he manifests or he functions in three dimensions.